Usalama ni kitu cha thamani kubwa sana. Nikitazama kusanyiko hili, hakuna aliyopigwa jiwe wala aliyosukumwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni lazima tulinde usalama ambao Mungu ametupa, lakini lazima tuheshimu mamlaka. Nasikitika kuona baadhi ya watu wengine wasioitakia nchi yetu Tanzania mema wanachonganisha wananchi na jeshi la polisi, wanachonganisha serikali na wananchi wake. Tuwakatae. Mamlaka imewekwa na Mungu mwenyewe na lazima tuiheshimu. Amesema hapa kwenye andiko, mamlaka haitishi wale wema bali wale wabaya. Ndio maana polisi akipita hivi, mwizi utaona huyo anaulaza, si ndio? Lakini mtu mwema anapita kifua mbele kwa sababu ni mwenye haki, na ninyi ni wenye haki. Shangilie Mungu. Kwa hiyo lazima tuwape ushirikiano jeshi la polisi, lazima tutoe ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Ndio maana Mungu ameviweka kwa ajili yetu. Ndio maana leo hii naona trafiki kwa barabarani, polisi kila mahali wapo kuhakikisha usalama upo. Tusikubali kuchonganishwa, na ndio maana leo tumesimama katika madhabahu hii ili tuvuke na usalama na amani na utulivu kwenda mwaka mwingine. Tunakwenda kwenye uchaguzi, lazima usalama, amani na utulivu vikatamalaki kwenye mwaka unaokuja ili Tanzania ibaki kuwa na amani. Kwa hiyo haya nikaona ni mambo ya msingi, ndugu zangu. Jeshi la polisi limeweka utaratibu mzuri, wako polisi kata, shirikianeni nao, toeni habari za waovu tuzifichue.